Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumai mko poa, mi pia niko poa kabisa. Karibu katika chaneli yako nzuri ipendao ya Tiba, na kama ni mgeni hakikisha umebonyeza neno subscribe ili kuweza kupata mafunzo yetu mengine mazuri. Lakini pia kama utapendezwa na somo letu, hakikisha umelike sehemu ya deregumba kama hivi. Pia nikukumbushe kutoa maoni yoyote sehemu iliyoandikwa comment, hakikisha unaandika jambo lolote, maoni, ushauri na kile ambacho unajisikia kusema. Na leo nitakuwa na somo zuri sana ambapo tutajifunza jinsi ya kuondoa nuksi, kuondoa nuksi ndogo ndogo katika mwili, kusafisha mwili wako ukawa na mvuto vizuri kwa kutumia mchaichai. Mchaichai wenyewe ni kama unavyoona hapa guys. Huu ndo mchaichai ambao nimeuchuma tayari. Lakini pia hautatumia mchaichai peke yake, utatumia chumvi ya unga, ingawa kutumia chumvi ya mawe itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi nitatumia chumvi ya unga leo kwa sababu sijapata chumvi ya mawe, lakini endapo unahitaji kuwa na matokeo mazuri zaidi, utatafuta chumvi ya mawe popote pale. Hakikisha unatafuta chumvi ya mawe unaipata, halafu unakuja kutengeneza dawa yako ya mchaichai pamoja na chumvi ya mawe. Lakini pia kama ukikosa unaweza ukatumia chumvi ya unga kawaida. Hapa unapoona mbele yako ni sufuria hii hapa ambayo iko na mchaichai ndani na tayari nimeshauchemsha. Hayo maji unayoyaona hapo yamebadilika rangi kutokana na mchaichai. Ukichemsha muda mrefu unakuwa na rangi kama unavyoiona hapo, rangi nyeusi, na ni kijani ambacho kimekolea sana mpaka kinaingia kwenye rangi ya nyeusi. Kwa hiyo ukishachemsha mchaichai wa hivyo utakuwa na rangi kama hiyo hapo. Na nimechemsha katika jiko la mkaa. Dawa hii unatakiwa uchemshe katika jiko la mkaa, jambo la kwanza. Lakini pia unaweka chumvi mawe punje 7 kama una chumvi mawe, na kama hauna chumvi mawe basi utaweka chumvi ya unga kama hii hapa ya kwangu. Utaweka chumvi ya unga kiasi kidogo mara 3 kama hivi. Hapa nilikuwa sijatia chumvi bado, kwa hiyo nitatia chumvi na maji haya naenda kuyatumia mimi. Nitatia chumvi mara 3 kama hivyo. Lakini kama utapata mawe, chumvi mawe, utatumia punje 7 kutia katika hayo maji yako ya mchaichai. Na hayo maji yangu hapo ni ya moto kabisa na yameshachemka, ndio maana unaona yamebadilika rangi na kuwa na rangi nyeusi. Namna ya kutumia baada ya kuchemsha mchaichai pamoja na chumvi ya mawe ama chumvi ya unga. Chumvi ya mawe utachemsha kwa pamoja huko huko pamoja na mchaichai, lakini chumvi ya unga utakuja kutia kama nilivyotia mimi hapo. Utaondoa takataka hizi hapa. Haya maji ni ya moto sana, sitoweza kuyashika mpaka chini. Haya maji yanatoa mvuke, ni ya moto sana, ndio nimeyatoa jikoni. Kwa hiyo nitayatoa haya baadaye, nitatoa vizuri kabisa haya yote nitayatoa, nitaacha maji yangu, kisha nitaweka katika ndoo na nitaongeza maji mengine kidogo ya baridi, halafu nitakwenda kuoga. Lakini sehemu nitakayoogea sitaogea bafuni wala sitaogea chooni. Nitaoga sehemu ya wazi kabisa na nitaoga kuanzia kichwani mpaka miguuni. Na hakikisha kabisa sehemu ya utosi wangu basi haya maji yamepita. Hata kama umesuka nywele kwa mwanamke, hakikisha umetia maji kidogo ya mchaichai pale katika utosi, kama utashindwa kujimwagia mwili mzima ama nywele zote kabisa ukazimwagia maji. Kwa hiyo dawa hii nataka ujimwagie mwili mzima. Wakati unajimwagia utajisafisha kuanzia kichwani mpaka sehemu za miguu, yaani utamwaga maji kutiririka chini. Faida ya kuogea mchaichai pamoja na chumvi, hasa chumvi ya mawe, kwanza kabisa nakupa mvuto na muonekano mzuri wa kupendwa na watu. Lakini jambo la pili, inaondoa nuksi mbalimbali katika mwili wako. Kama ulikuwa una tabia kuchukiwa chukiwa na watu, kugombana mara kwa mara na mpenzi wako, ama mnapishana kauli, kiujumla inakupa mvuto na kusafisha nuksi, yani inaondoa nuksi katika mwili wako. Na unatakiwa kufanya hivi mara 3 kwa muda wa siku 3 kwa yule ambaye unaanza kutumia mchaichai. Lakini kwa yule ambaye umeshawahi kutumia mchaichai, ili kuendelea kujisafisha vizuri zaidi, unaweza ukatumia mara moja kwa wiki, ukapata kila wiki umechemsha mchaichai pamoja na chumvi alafu ukaogea. Utaona matokeo mazuri, lakini pia utajisikia vizuri. Na mwisho kabisa, kwa wale ambao mna wanaume zenu Ambao hawatamani katika tendo la ndoa. Yaani unakaa na mwanaume akiwa mbali anakumisi, anakutumia message za mapendo, lakini akiwa karibu na wewe hamu inatoweka kabisa. Au yule mwanamke ambaye hana hisia za mapenzi ama hapati ladha ya tendo la ndoa, unatakiwa pia uoge mchaichai pamoja na chumvi, inasaidia pia, inakuwa na harufu nzuri katika mwili wako. Kwa hiyo unapokuwa karibu na mwenza wako unakuwa na harufu fulani hivi nzuri, inanukia harufu ya mchaichai. Kwa hiyo ukipata kuogea pia usiku sio mbaya, ukawa umetoka katika shughuli zako ukaogea mchaichai katika yale maji yako ya kuoga wakati unabandika. Kwa wale ambao mnapenda kutumia maji ya moto, utapendeza ukaweka huko kiasi kidogo cha majani ya mchaichai, sio lazima mengi kama ya kwangu hapo. Hayo naogea mimi kwa sababu unapoogea mchaichai unapata mvuto fulani hivi, lakini pia unakuwa unakubalika na watu wako wote ambao wanakuzunguka ikiwemo mume, marafiki na kadhalika. Kuna ule mtu ambaye ana nyota mbaya, marafiki hawampendi na akipata marafiki hawadumu. Yaani zile sababu zote ambazo zinakukwaza, jaribu kutumia mchaichai, utaona matokeo mazuri na utakuja kunipa mrejesho mzuri. Kwa hivyo ndivyo tutakavyotumia mchaichai pamoja na chumvi ya unga ama ya mawe na ukaona. Hapo sasa ndo maji ya mchaichai ambayo tayari nimesha dilute, na maanisha nimeshachanganya maji ya baridi pamoja na moto na nimepata maji ya size ambayo nahitaji kwenda kuogea. Na ukipenda pia unaweza ukanuia maji yako katika ndoo, lakini sitaogea chooni, nitaogea bafuni kwa ajili ya kuweka mvuto mzuri, lakini pia kunukia vizuri. Mwanamke yote unapoogea maji ya mchaichai uliochanganya na chumvi hasa wakati wa jioni, unamvutia mpenzi wako akutamani. Kwa yule mwanaume ambaye hanaga time kabisa na mke wake ama mumeo hakutamani mara kwa mara, basi unatumia mchaichai. Na hata kama anakutamani, unaweza pia ukaongeza zaidi mahaba zaidi. Yaani hata akiwa huko kabla hajafika nyumbani anakuwa amesha kuonyesha mahaba kabla hajafika nyumbani tu. Kwa wewe mwanaume wako ambaye anakuwa hakuvutii kimahaba ama mwanaume wako unahitaji kumchanganya zaidi na zaidi, basi unatakiwa kuogea maji ya mchaichai pamoja na chumvi kama hayo hapo ya kwangu guys. So ndo kama hivyo. Kwa hiyo na wewe pia kaogee maji ya mchaichai pamoja na chumvi jioni katika maji yako ya kuoga, utaona mabadiliko mazuri, lakini pia utakuwa na maelewano mazuri na mwenza wako. Yeah, kama hivyo ondoa nuksi, lakini pia kuweka mvuto baina yako na mwenza wako na kurekebisha mambo yako yote. Kama unahisi mambo yako hayaendi vizuri, jaribu kuogea hiyo. Thank you so much guys. Usisahau kusubscribe kama bado, lakini pia usiache kushika alama ya kengele ili uwe unapata video zetu nyingine. Na mwisho kabisa nikukumbushe kulike sehemu ya dore gumba na usiache kucomment. Andika chochote kile ambacho unajisikia sehemu iliyoandikwa comment, andika chochote kile. Bye.